Kwanza itoka kwa Bwana Richard. Nisema wataalamu wako wachache. Hawa ni wale wanaofanya joint replacement. Joint replacement maana yake kubadilisha nyonga na kubadilisha magoti. Kauliza utaratibu wa kuwasomesha ukoje. Pale tunafundisha au kuna watu sasa hivi kuna young specialist, kwa sababu unachukua mtu ambaye amemaliza, au chukui mtu ambaye amemaliza medicine leo kumpeleka kwenye super specialty ya aina hiyo. Kwa hiyo watu wanaomaliza postgraduate ya orthopedic, wale general orthopedic, ndio unachukua sasa unaanza kuwapeleka huko. Kwa hiyo sasa hivi tuna young specialist ambao wamekuwa attached kwenye hiyo unit, wanaofanya hivyo wana train. Sambamba na hilo nimesema tunafundisha na wataalamu wengine walioko katika hospitali za Bugando, nimesema Benjamin Mkapa. Kwa hiyo suni tutakuwa nao wa kutosha, ndio mkakati. Tunafundisha pale pale. Zamani ilikuwa mpaka umpeleke nje. Of course tunapeleka fellowship program vile vile, tunapelekaga Egypt, tunapeleka, lakini majority tunafundisha pale kwa sababu hands on pale kwetu ni kubwa. Surgeries unajua ni kama kuendesha baiskeli au kucheza mpira. Inatakiwa ufanye sana ndio unakuwa na mkono mzuri. Namba ya patient pale kwetu ni nzuri. Kwa hiyo watu vijana wakitrain pale wanakuwa wazuri mno. Huo ndio tunachokifanya. Magonjwa gani tishio? Amelisema dada Mainda hapa. Boda boda, ajali. Ajali za magari ndio the leading cause ya kutuletea nani. Na katika hizo ajali za barabarani 70% ni boda boda. Main cause. Na wanakuja na nini? Wanakuja wamevunjika mifupa mikubwa. Kwa hiyo leading injury ni mivunjiko ya mifupa mikubwa inayosababishwa na road traffic crash. Baadaye kinachofuatia wanakuja wameumia vichwa, traumatic brain injury. Na kama wameumia, wamewaishwa kufika wale walioumia vichwa, waga mara nyingi tunawasave, lakini tutawaweka ICU kwa muda mrefu watatoka. Lakini kama wameumia sana, mara nyingi outcome inakuwa sio nzuri. Na nishukuru serikali sasa hivi inanunua ambulance za kutosha ambazo zitakuwa zinawasaidia kuwawaisha hospitali. Mengine yanayofuata, vichwa vikubwa na mgongo wazi, watoto nao tunawapata wengi. Alafu na uvimbe kichwani ya hizi cancers. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndo top 4. Mengine yanafuatia. Lakini tishio ni ajali za barabarani. Kwa hiyo tushirikiane wote kupiga kampeni ya kufuata sheria za barabarani. George kasema ni mikakati ipi kwa mwaka huu wa fedha? Nafikiri nilisema. Nilisema kikubwa tunataka kwenda kwenye MOI Phase 4 ambayo ni kutengeneza rehabilitation center ya kisasa. Na nikasema sasa hivi tuko actively pamoja na Wizara ya Fedha na Wizara ya Afya kuhakikisha hii project inaanza kabla ya mwaka wa fedha hujaisha. Nikasema mengine kuendelea kuboresha huduma zetu. Nikasema nyingine kutawanya huduma zetu kwa wananchi, tukave maeneo mengi as much as possible ili kuzuia pressure ya ugonjwa wote kuja MOI. Hii ndio mikakati yetu. Mainda kaulizia gharama za bodaboda. Gharama za bodaboda akivunja mfupa tu wa kawaida kuingia theater mpaka anatoka ni milioni moja na 1.5, milioni moja na laki tano. Wakati mwingine kwenda mpaka milioni 2. Sasa kama kaumia kichwa, akiingia theater akakaa ICU, nazungumzia hapo kama kakaa ICU wiki tu, hiyo itakwenda milioni 5 mpaka 6. Akikaa mpaka miezi mitatu, wakati mwingine tunakaa nao miezi mitatu, inaweza ikafika milioni 20 mpaka 30. Na umesema vizuri, wengine wanatelekezwa, nafikiri mmekuwa mmewaona, mkiwaona tunawatangaza. Wengine tunakaa nao miezi 6, natafuta hela, gari kumrudisha alikotoka. Kwa hiyo gharama zake zina range kwenye 1.5 mpaka milioni 30. Na wengi hawana bima, wengi ni masikini. Gharama hizi serikali kupitia taasisi ndio inabeba. Katwa miguu, Tungekuwa tunakata miguu tusingetumia 1.5 milioni. Si ukija tu mimi naingia ndani, panga pi unaondoka. Hatukati miguu. Training yetu ni kujaribu kuokoa kiungo cha mtu hata kama kimekatika katika. Wanakuja watu labda gari limekanyaga, limekata kila kitu, mishipa ya damu imepasuka. Tunaita crush injury. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutajaribu tutamobilize, tutaweka zile antena mnazionaga, tutamuweka wodini kuangalia kama kiungo kitaishi kwa masaa 24. Lakini sasa kama kutakuwa kuna dalili ya kile kiungo kuoza, hapo ndo tunapeleka kutoa, kwa sababu usipotoa kitamuua mgonjwa, atapata infection. Lakini inakuwaga last resort. Na hautakiwi mgonjwa kaja saa hiyo hiyo kaumia hivyo alafu unakata. Hiyo ni kesi. Inatakiwa utoe chance kwa masaa 12 ku observe. Kama sasa kuna dalili ya kuoza, hapo ndo unakata. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba eti ni kama adhabu, anyway, lakini isaidia labda kuleta discipline kwa madereva bodaboda somehow, lakini hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Nani George aliulizia majeruhi wa Mtwara, nilikuwa nimeruka. Naambiwa wamefika jana usiku. Jana usiku kufika juzi. Watu jana usiku ndio nimepata ripoti wakati tayari nishafika hapa. Wamefika jana usiku 11. Mmoja ndio walimu airlift, alifika mapema sana. Huyo ndio alikuwa ameumia, tunaita polytrauma. Polytrauma maana yake kaumia maeneo mengi ya mwili, unakuta kaumia kichwa, kifua, nini na nini. Kwa hiyo huyo walimu airlift mmoja akafika jana na nikaambiwa huyo yuko ICU mpaka sasa hivi anapata matibabu ICU. Then mwingine mmoja mpaka asubuhi wakati napata taarifa alikuwa HDU, High Dependent Unit. Wengine mmoja mpaka asubuhi wakati taarifa alikuwa theater, wengine walikuwa wako kwenye general ward, which means wako stable. So far sijapata taarifa ya mtu ambaye amepoteza maisha waliofika MOI. Kwa hiyo ndio condition ya wale watoto wa MOI. Vilainishi kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. KY jelly. Kwa wale watoto sisi wakija kwetu, tiba yetu sisi tunawafanyia upasuaji, tunaweka kitu kinaitwa shunt. Ndio tiba yetu. Kama ni kutumia zile hivyo vilainishi labda na wakati, kwa sababu wakati mwingine unakuwa hauwezi kula, kwa hiyo inabidi kuwalisha kwa nani, kwa mpira. Kwa hiyo vile vilainishi tunatumia katika kuweka ile mipira, kwa sababu ukiweka ule mpira hivi hivi unafanya nini? Unachubua. Kwa hiyo tunatumiaga KY jelly kwa ajili ya kuweka mpira wa kulishia, na kama atahitaji, kama ni mtoto wa kiume au hata wa kike anahitaji mpira wa kukojoa, huwezi ukaingiza ile catheter hivi hivi, utachubua tishu. Kwa hiyo inabidi uweke KY jelly kwa ajili ya kuweka catheter. Kwa hiyo tunazitumia kwa hiyo, lakini matibabu makubwa ya wale watoto ni upasuaji. Tunaweka shunt. Na siku hizi tuna upasuaji mwingine hatuweki shunt, tunafungua tu, tunaita ETV. Kwa hiyo matibabu makubwa ni upasuaji, hatuna changamoto na upasuaji. Kama atakuwa anahitaji vifaa vya kumipia kulia kulishia, ndio tunatumia KY jelly. Lakini sasa hivi pale kwetu hatuna shida ya KY jelly, zipo. Asanteni.